K.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने। अब ना है तो फिर ना सही दिलबर, इस दिल को ये समझा लिया हमने। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Basi Ismet Teragata ndiyo natupeleka katika sehemu ya 67 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Unaweza ukanitafuta kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 67 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.
ये फैसला तुमने, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, अगर फिर प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Oldu böyle Sevda Hanım? Tanıyamıyorum artık sizi.
Basi ilikuwa ni hapa ambapo Ali alikuwa anamuuliza kimetokea nini?
Nerede kalıyormuşsunuz
Kama ulikuwa unampenda Yugari miaka yote hiyo, kwa nini ulikuwa unamkimbia?
artık ki onunla?
Kwa nini ulijisumbua kuja kwangu? Kwa nini ulinisumbua pia?
Milletin
Matatizo yote ambayo umenisababishia. Kumbe mtu unampenda.
Özür dilerim.
Alimwambia, naomba unisamee Mwalimu Ali,
Bir daha meşgul etmem sizi.
na kuahidi sitakusumbua tena. Basi Ali ilibidi ageuze arudi ndani, hata kilichomtoa nje hakujua ni nini. Akarudi ndani akiwa ni mtu ambaye mwenye hasira kidogo. Anajiona kama vile amepoteza muda mwingi na nguvu kubwa sana kwa Sevda, lakini mtu alikuwa anamsaidia, kumbe hana shukrani yoyote ile. Sevda aliamua aingie ndani akaongee naye, lakini nafsi na sita. Ali naye aliamua atoke akazungumze naye, lakini naye nafsi na sita. Wote nafsi zao zinatamani kukutana na kuzungumza, lakini kuna hali fulani vya kuogopana. Alifika mpaka mlangoni, anataka agonge hodi kwa kubonyeza ile kengele, lakini nafsi yake inamwambia usifanye hivyo, acha kujishusha, utaonekana uko cheap sana. Basi na Ali naye nafsi yake naye anamwambia hivyo hivyo, utaonekana ni dhaifu kwa kumfatafata huyu binti, achana naye, mpotezee. Basi hivyo ndivyo walivyoamua, kila mmoja amempotezea mwenzake.
Lan o nasıl boşalttı?
Hivi ni akina nani ambaye aliweza kuharibu silaha zetu?
Ne oluyor lan? Kim o?
Nani amefanya hivyo? Nani ambaye atuchezea? Ekrem.
Kimse çok derin adam.
Akaambia sana nani? Hao watu ni watu hatari sana.
Lan biz kardeşimle zamanında deniz yerine kan okyanuslarında yüzdük. Ne yazar bize derinlik Ekrem?
Tulikuwa kwenye hatari Ekrem.
Sen kimlerin kaçırdığını?
Hao watu wamemteka kakaangu.
Bir şey soracağım.
Nikuulize kitu labda.
Bugün beni arabadan
Baada ya kuniacha pale, mlienda wapi labda?
Tabii lan.
Akamwambia bila shaka ulienda mtaa wa Mwalimu Ali.
Hocanın mahalle.
Kwa hata kwa Mwalimu Ali ndo anahusika na hili.
Ekrem.
Basi aliamua kwenda kwa Mwalimu Ali akiamini kwamba ndiye ambaye atakuwa amemteka pilot.
Büyük bir uçurtma yapacağım.
Safari hii nitawatengenezea bonge la nyoka, yaani nyoka ambayo linakuwa kubwa kweli kweli Kaka Yudavadi. Lakini mbele anaona kuna gari inapita. Anapenda sana magari. Alidandia moja kwa moja na kuanza nayo safari. Kaka Yudavadi, ulisema unatengenezea nyoka, mbona ondoka sasa? Kuwa makini basi. Yudavadi akili zake haziko sawa kidogo. Anapenda sana akiona magari hivi kudandia nyuma. Anajisikia furaha sana. Basi ilipofika mtaa fulani akashuka. Lakini mbele alikuwepo yule jamaa ambaye alikuwa ameokota ile wallet ya pilot. Alipoona amechukua kila kitu, akaitupa pembeni. Yudavadi aliona hilo, akamwambia kaka, kaka,
Kardeş.
kaka, umedondosha wallet hii hapa.
İşte kamyonete
Mimi nimekukimbilia kukupa hii.
dedim cüzdanı bulamayacaktım. Ali hocam bir defa
Bila hivyo usingeipata. Mwalimu alisema kwamba nimesahau, sijui amesemaje.
unuttum ya. Ne dediğini
Ila aliniambia kitu, ila nimekisahau. Ambaye ichukue tu hiyo wallet. Kweli?
Hediye mi?
Ichukue, hiyo ni zawadi yako nimekupa.
Razı olsun.
Asante sana ise. Ile wallet akabaki nayo Yudavadi. Ndani ikiwa na ile picha ya pilot akiwa bado yupo mtoto. Ambaye sura hii ndio sura ambayo ipo kichwani mwa Ali. Aliambia mtoto jamani. Akachukua ile picha na akaiweka mfukoni. Then akaondoka ile eneo. Basi tunakuja kwa Koksal, amuita mke wake Haria.
Hah.
Hazır mı her şey?
Akamwambia uko tayari?
Hazır toparlandım.
Akamwambia kila kitu kiko tayari.
Çıkarız.
Tunamsubiria Sinan tuweze kuondoka.
Abi Uygar Bey çok zahmet oldu ya. Bir de şimdi bizi bırakacak.
Unajua tumekaa muda mrefu, tumemsumbua sana Mr. Ugal.
Biz gideriz dedim ama ben bırakacağım diye.
Tusingekuwa na cha kufanya, ndio maana tulikuja kuishi hapa.
Eda yüzünden amcasıyla da Uygar.
Lakini kwa sababu ya Sevda ndio maana Ugal ameweza kugombana na mjomba wake.
Köksal.
Ne yapacaktık peki?
Sasa tungefanya nini?
Dert değil daireye başımız dert.
Tulikuwa na matatizo ambayo yamesababisha hilo.
Zaten
Lakini yote ni kwa sababu ya Ali.
Köksal yeter.
Koksal, inatosha. Acha kumtaja huyo mtu mara kwa mara.
Unutmaya çalışıyorum.
Mimi najitahidi kusahau.
Rızası için.
Kwa ajili ya Mungu naomba usitaje hilo jina kila wakati.
Durma bana.
Inanikumbusha mambo mabaya ambayo umeyafanya.
daha unutturmuyor.
Lakini Sevda hawezi kusahau hili. Haria.
Her gün fırlatıyor.
Kila siku. Kila siku ananikumbushia ile.
Ha Köksal.
Unahisi nakosea?
Yeter.
Unahisi nakosea?
Hayriye kurban olayım yeter.
Hayriye, nakuomba basi.
Gelme artık.
Inatosha.
Yahu canım.
Usiendelee kunihukumu hivi. Inatosha jamani. Mara Sapo alikuwa anakuja kuonana na Yugal. Akamwambia unaondoka? Akamwambia bado.
Sen şimdi gidiyorsun.
Nataka uende nyumbani kwa kina Koksal ukachome moto ile nyumba.
Anlamadım.
Sijakuelewa.
Diyecek bir şey yok Sarp.
Nini ambacho hujaelewa sasa?
Tamam, elini
Kachome nyumba moto, nyumba ya Koksal ichome moto.
de getiriyorsun.
Fanya hivyo haraka sana.
Böyle bir şey yapıyorum.
Lakini kwa nini nafanya hivi?
Çünkü dün gece Sevda
Kwa sababu jana Sevda alilala hapa.
benim evimde.
Alilala ndani ya nyumba yangu kwa mara ya kwanza.
Kez. Gece onu uyurken izledim.
Unajua usiku ulikuwa ni mzuri sana.
Sonra sabah
Na leo tumekunywa chai pamoja.
işte bu. Hadi, hadi acele.
Wewe fanya haraka, nenda kachome moto ile nyumba.
Biraz abart.
Lakini ugali, mbona kama unazidi? Sap.
Hadi.
Fanya kama ninavyokuambia. Choma moto nyumba. Basi sawa, nitafanya hivyo. Anachoma makazi ya mzee Koksal ili jamaa wasiweze kuondoka, waendelee kubaki hapa. Tunakuja kwa Tukche.
Tuğçe ben eve gidiyorum.
Tukche, mimi naenda nyumbani mara moja.
Değiştiririm şirket.
Naenda kuoga then niweze kubadilisha nguo.
Ali ile konuştuklarını anlatacak.
Kwa hiyo uliongea nini na mwalimu Ali? Mbona hujaniambia? Baki basi tunywe hata kahawa. Akamwambia sio saizi, baadaye. Then baadaye hapo aliweza kuondoka ile eneo. Yudavadi akiwa anamsubiria Ali, aliweza kumuona Sevda anapita. Dada Sevda. Na Ali naye alikuwa anatoka nje muda huo.
Sevda abla.
Dada Sevda, mwalimu Ali huyo hapa.
Bak.
Umemuona?
Görüyorum Hüdaverdi.
Nimemuona Yudavadi. Kwa nini unanionyesha?
Niye konuşmuyorsunuz?
Kwa nini unasema hivyo lakini?
Çok üzülüyor.
Mwalimu Ali alikuwa anahuzunika sana kwa ajili yako.
Üzülmez.
Hajahuzunika wala nini.
Üzülmüyor musun hocam?
Usihofu mwalimu. Eti ni kweli?
Hayır Hüdaverdi.
Hapana Yudavadi. Kwa nini nihuzunike?
Üzüleyim ki.
Sina sababu ya kuhuzunika.
Değil mi Hüdaverdi?
Si unaona? Hajahuzunika, yuko sawa tu.
Ki?
Sen niye gelmişsin Hüda?
Nini kimekuleta Yudavadi?
Bana biri cüzdan hediye etti hocam.
Kuna mtu amenipa wallet mwalimu.
Kim?
Nani? Mimi simjui. Simjui ila amenipa tu hiyo wallet. Hebu nipe kwanza.
Ben de sana hediye ettim. Ha?
Ah, nimekumbuka.
İçinden bir de bu...
Nilikuta na hii picha ya mtoto pia. Sasa ile picha inapoonyeshwa Ali ni picha ya mdogo wake Suleiman. Kwanza alipigwa na butwaa kwanza. Yaani haamini kile ambacho anakiona. Anakumbuka mara ya mwisho, siku za mwisho mwisho kuwa na mdogo wake. Akiangalia sura ndo hii. Walikuja kuishi katika kituo cha kulelea watoto yatima baada ya wazazi wao kuweza kufariki. Na hapa ndipo alipokuwa anaishi. Suleiman alimfuata Ali.
Abi.
Alimuita kaka.
Abi.
Kaka, japokuwa tumekuja kuishi hapa lakini mimi sipapendi hapa.
Gel. Sevmedim. Eve gidelim.
Twende nyumbani basi.
Artık burası bizim.
Kuanzia leo hapa ndo nyumbani kwetu Suleiman.
Anneanne, babam da
Kweli? Kwa hiyo mama na baba watakuja hapa pia? Watakuja kuishi hapa eh? Akamwambia ndio.
ama şimdi değil.
Lakini sio kwa sasa. Siku zingine watakuja.
Abi gel.
Kweli kaka? Akamwambia ndio.
Gelecekler Süleyman.
Watakuja Suleiman.
Gelsinler abi.
Basi waje haraka kaka. Haya ni maneno ambayo anayakumbuka alikuwa anaongea na mdogo wake Suleiman.
Bu.
Akamwambia hii
Benim kardeşim Hüdaverdi.
ni picha ya kakaangu, picha ya mdogo wangu Suleiman.
Allah Allah.
Mwenyezi Mungu jamani, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Ah. Allah'ım sen...
Yaani mtu amenipa picha kumbe ni kakaako.
Kim verdi bunu sana?
Nani amekupa kwani?
Nerede?
We wapi?
Anlatsana Hüdaverdi.
Niambie basi Yudavadi.
Hocam ben arka mahallede
Mwalimu, mimi nilikuwa natembea tu barabarani.
gördüm.
Nimeona mtu amedondosha wallet.
Çok sıkılmış gibiydi.
Nikampelekea, lakini baadaye amenipa mimi.
Sonra bana cüzdan...
Basi niliamini pengine huyu ndo atakuwa ndo Suleimani. Kama hii wallet ya kwake na hii picha ni ya kwake, basi huyu atakuwa ni Suleiman. Alimwambia twende, twende Yudavad.
Cüzdanı aldığın yere gidiyoruz.
Twende nionyeshe huyo mtu yukoje.
Tanırım ha? Tanırım hocam, tanırım.
Twende mwalimu.
Değil.
Na ukumbuka mtaa ambao nimemuona. Basi Sevda aliweza kufika nyumbani kwao, nyumbani kwa mzee Koksal. Aliingia ndani moja kwa moja, fungua mlango. Lengo lilikuwa ni kuja kuoga na kubadilisha nguo na kufanya masuala mengine. Lakini muda huo pia Sapo alikuwa anafika. Sapo ameagizwa aje achome nyumba moto. Anakuja hapa bila kujua kwamba Sevda tayari ameshaingia humo ndani. Basi alizunguka na gari yake upande wa pili, sehemu ambayo itakuwa ngumu watu kumuona, mtaa ambao umetulia zaidi. Alifungua nyuma ya buti, akachukua gloves, lakini pia kulikuwa na mafuta humo. Sijui ni petroli hiyo. Anataka uwashe nyumba moto. Cha kwanza cha kufanya, hakutaka kupitia mlangoni. Aliamua apitie dirishani. Muda huo Sevda alikuwa anaoga. Huko nakumbuka yale matukio ambayo romantic ambayo alikuwa anapitia pindi akiwa na Ali.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların.
Akikumbuka basi anajikuta na tabasamu tu peke yake.
Benim gönlüm sarhoştur
Basi ilibidi aanze kuimba ule wimbo ambao ulikuwa unapiga siku kwenye redio.
altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında.
Lakini wakati anaendelea yote haya, Sapa alikuwa tayari ameshafungua dirisha na alikuwa tayari ameshaingia ndani, tayari kwa kusababisha maangamizi, tayari kwa ajili ya kuichoma nyumba moto.
Alichofanya cha kwanza ili kupoteza ushahidi, alienda kwenye circuit breaker na akaamua kuunganisha nyaya.
Yansa da ecel,
Dada anazidi kuimba tu bila kujua nyumba ipo katika hatari saizi.
gözlerim kapansa da yıldızların altında.
Akaziunganisha zile nyaya ili kusababisha shoti. Na kweli ilianza. Wakati kule inaanza kupiga shoti, alichofanya akaanza kumwaga mafuta ili moto ukianza kuwaka basi ushahidi uonekane ni shoti ya umeme ndio ambayo ilisababisha nyumba kulipuka. Akachukua kiberiti kisha kawasha moto namna hiyo. Nyumba inaanza kuwaka moto, Sevda akiwa yuko ndani. Yaani akili ya Uygar anaweza kajikuta na mkosa Sevda hapa. Alipoona moto unaanza kupamba, basi hapo alianza kusepa taratibu, yani kuondoa ule ushahidi asije akaonekana yeye anahusika. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 67 ya Love and Secret, hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Basi bila kupoteza time nikuchukue moja kwa moja na nikupeleke katika sehemu ya 68 ya Love and Secret. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.